Watu wanaogopa kusema, lakini ushoga umepamba moto. Mimi napokea vijana mashoga kila wakati. Kwa hiyo wazazi waseme na watoto wao, ndio kufutika kwa Waafrika. Yule wanaume wazalishaji wanaolewa ndio mwisho wetu juu. Pole pole tutafutika na hakuna maumivu kama hayo. Napokea hapa mashoga mpaka unalia mashoga, na tunawaona wazazi tuseme nao. Na aishukuriwe serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, sasa hivi ndio inasemwa wazi. Watu wanazungumza, tuna ujasiri wa kusema namna. Zamani ngumu na hakuna sheria ya kwenda nao hao, sheria haipo. Tungwe sheria kwa ajili ya hawa wenye maadili ya hovyo ya ushoga. Wanasema homoni gani? Mbona nyau hana homoni ya kumpanda nyau mwenziwe dume? Mbona ng'ombe hakuna homoni za kumpanda ng'ombe mwenziwe dume? Huu ujinga tu. Wanasayansi ujinga. Hata mtu namkuta sasa Mkristo homoni yani? Mbona punda hapandi dume mwenziwe? Ni kujiendekeza tu, ujinga tu. Tuseme na watoto wetu, tuwatie moyo watoto wetu, tuzungumze nao tangu wadogo juu. Makanisa yaseme, yasikubali tu tunakusanya fedha tu. Mashoga wengi na watumia dawa za kulevya wengi. Serikali haina mtoto, haina mimba serikali. Tuseme nao wenyewe wanaopata mimba wenye watoto. Tuseme nao kwa adabu, kwa amani, kwa furaha. Kuwatia moyoni vijana, vijana kukosea ndio sehemu yao ya maisha. Wanajaribu kila kitu kwenye maisha. Lakini mambo mengine ukijaribu ndio umeingia kutoka ngumu. Hapa nimepokea asubuhi hapa tena msomi teja. Lakini pia anaingilia wenziwe basha. Sasa mambo yazungumze, utamaduni wetu wa aibu aibu, kujifanya kama tuko mbinguni sanai. Kama vile tuko paradiso ndio inatuharibu. Tuwe wa kweli. Makanisani vijana tukae nao tuwaambie, waulize shida zao, waulize maswali na mihemuko yao. Sio tunawatangazia tu, tunawajaza Januari Desemba mahubiri tu, afu nendeni. Hakuna maswali. Hiyo kitu gani hiyo? Waulize maswali yao, tuwakusanye kama vijana. Kwa hiyo nafikiri mambo ya ushoga na nini na madawa ya kulevya yananiudhi sana. Yanatuharibia watoto wetu, yanaharibu kizazi hiki, yanaharibu taifa letu, yanaharibu Mwafrika. Au matamaduni ya watu wa kijingajinga huko. Tunafikiri ndio wenye akili, wamefika mahali pabaya. Tuyakatae, tuyakatae. Na inawezekana Tanzania bila dawa za kulevya, inawezekana. Inawezekana Tanzania bila ushoga, inawezekana. Kila mmoja achukue hatua, kila mmoja kwa nafasi yake. Kuanzia ngazi ya familia tuzungumze.
Katika kuongea nao hao mashoga wanaokuja na nini, kuwadodosa kwa namba kubwa, ulivyogundua wewe umeona kipi haswa kinawasukuma kuingia huko? Kwa sababu limekuwa ni swala ambalo kweli kwa sasa hivi linachukulika kama kawaida. Wewe umegundua kwamba ni kipi hasa kinawasukuma kuingia huko?
Mabadiliko ya barehe, lakini pia hakuna elimu. Wazazi hatusemi tangu mapema ubaya wa hilo jambo. Lakini mabadiliko ya barehe yanawasukuma mihemuko ile. Lakini pia kuiga. Sasa hivi wana mitandao, mambo ya kuiga. Lakini pia tamaa. Vijana sasa hivi wamesoma, hawana kazi, wanatamani kuwa na majumba, wanatamani kuwa na magari, kula bata. Hayo mambo ya kula bata ndio wanabatuliwa. Badala ya bata anabatuliwa yeye. Anabanjuliwa. Kwa hiyo tuseme nao vijana wetu, wengine familia. Wameingia kwenye barehe, wenyewe kwa wenyewe wanaweza kuanza. Ni kuchunga sana kulala pamoja wanaume walioingia kwenye barehe, chunga sana. Lakini wageni wanaokuja nyumbani, wafanyakazi wa kiume, si baba mdogo, si nani, ngazi ya familia kuna uozo pia. Kwa hiyo lazima tuzungumze kuanzia ngazi ya familia. Shuleni, kwenye shule hizo, baadhi ya shule, sio zote, za boarding huko wakati mwingine tuzungumze huko pia, tuwalinde huko. Tuwe karibu nao kila wakati, tuwaruhusu kwenye mazungumzo, watatuambia kila kitu, hakuna siri. Vijana ukiwapa nafasi wanazungumza kila kitu.
Kwenye jamii sasa hivi kumekuwa na mambo mengi sana yanaendelea, ya mengine ni ya uvunjifu wa maadili na vitu kama hivyo. Hivi ni jambo gani ambalo wewe unaona kwa sasa hivi linaendelea alafu na yani hupendezwi nalo kabisa?
Bange linauzwa, bange waziwazi, watu wanatazama, jamii imemomonyoka. Tunalaumu vijana kutumia bange, lakini jamii pia imemomonyoka maadili. Mtu mmoja tuko kwenye kitongoji watu 500, muuza bange mmoja tunamwangalia anaharibu watoto wetu, tumenyamaza. Lakini pia ushoga watawaharibia. Sisi tutasema uwazi mpaka kieleweke ujue. Hatutaacha, tukiona haya tunasema ukweli.
Hivi Mchungaji Hananja, unapokuwa unaona labda kuna mtu kakukwaza au kuna jambo fulani hujalipenda, watoto wa mjini wanasema uko off mood, hauko kwenye mood. Huwa unafanya kitu gani ili kurefresh na kurudi katika hali yako ya kawaida?
Mimi nakwazika wapi? Mimi naishi na mateja, sio nakuta wananiibia na naishi nao. Nakwazika wapi? Mimi sasa hizi nimejizira ujue.
Yaani yoyote mimi kwangu sawa, umenibia haleluya, umenikopa urudishi haleluya. Nimefika viwango hivyo ujue. Kwamba hakuna jambo jipya duniani, yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Umri unakwazika kwa ajili ya nini? Kuna jambo gani geni jipya mimi? Jipya kabisa geni liko wapi? Yaani mimi nasonga mbele tu. Nikipata mahali kama hivi nikizungumza ndo nimepona. Kupona kwangu kuzungumza kwenye vyombo vya habari. Njooni wote vyombo vya habari. Mwami hapa TV wajenge nyumba yao wote njooni. Nikizungumza hivi ndo napona. Mimi sinunguniki. Kupona kwangu mimi nawaambia ukweli, hata mke wangu akinivuruga namwambia ukweli. Mimi wanasema ukweli. Ndio kupona, na mimi naruhusu kuambiwa ukweli. Kama upo ukweli naruhusu. Na hiyo ndio ulikuwa mgogoro mkubwa wa mimi na viongozi wa kanisa, kusema ukweli, sinyamazi. Kupona kwangu mimi sinyamazi, ndio mzee wangu alivyonifundisha. Niliishi kwa mchungaji mmoja anaitwa Philemon Delem, 1974 alinichukua kutoka Puka Jiungeni akanipeleka Sango. Huyu aliniruhusu kusema ukweli. Alikuwa mchungaji mwema sana. Mimi sio mnafiki ujue. Yaani unanionea nasema, "Hey baba, bosi anuniwe." Ish, we bosi babangu. Bosi anuniwe. Sio babangu bosi huyu.
Hata bosi unamnunia.
Bosi eti una bosi anuniwe, mwenye hela anuniwi, mwenye nani wewe umenilisha? Umeniona mtu mzima hivi? Mimi nimeajiri, mimi nimenyonya kazini, eti mwenye kazi. Sisi nifundishe kunyamaza, si nyamazi. Wanaonyamaza ni yao nyumbu. Unanyamaza mimi msikule, ninyamaze wewe nionee ninyamaze wewe nani? Mimi ndo nasema kupona kwangu mimi kusema namna. Wewe nani? Eti bosi anuniwe. We nani wewe bosi umenileta duniani? Nifundishe kunyamaza. Ninyamaze. Na huku moyoni naumia nanungunika. Wanaonyamaza ndio wanajinyonga ujue. Ananyamaza mwisho anajinyonga. Sio tunaosema mimi nalala kwa amani. Kishasema tu nimemaliza. Kutwa zima hapa nasema. Nitapata wapi msongo? Mateja nasema nao. Vyombo vya habari nasema nao. Mashoga nasema nao. Wengine wanapiga simu hapa mfululizo. Nasema nao. Nikitoka hapa naenda kwenye studio. Hapa nikitoka naenda kusema. Nitapata wapi msongo? Na msongo nitautoa wapi? Nifundishe kunyamaza sio mimi. Mimi nasema.
Kumekuwa na baadhi ya watu maarufu tunaweza tukasema kwa namna moja ama nyingine, hata yale mambo yao binafsi ya kifamilia, mtu amekwazana na mke wake au amegombana na mke wake, utaona ameshare kwenye social networks na vitu vya namna hiyo. Hivi mchungaji, na wewe unaweza ukapeleka swala lako la kifamilia katika mitandao ya kijamii au kwenye vyombo vya habari kama hivi?
Wapi? Swala la kifamilia linaishia chumbani. Tuna vyumba, ndio tafsiri ya nyumba na vyumba. Nyumbani kwetu swala la kifamilia linaishia huko. Utaona kamwe swala langu la kifamilia liende mahali popote, labda lenye maana. Kuna mambo ya kubarikiwa, mambo ya furaha, hayo kweli. Lakini haya mambo ya kwetu ndio yanaheshimiwa na watu wote. Waebrania sura ya 13 mstari wa 4 na wa 5. Tujiheshimu wenyewe kule. Tuna faraga. Tunahitaji kusemezana wenyewe. Haya mambo ya familia unayapeleka kwa kazi gani? Hao wenyewe unawapelekea nao wana matatizo. Malizeni wenyewe. Tungembana Suleiman, tungembana Samson aliyebembelezwa na Delila. Tungembana Rahabu kahaba, wanaume hawataji wanaume alolala nao. Sasa watu bwana wana mambo, na ndio maana nazungumza tumefanya matukio makubwa kwenye maisha ya kusinyaa. Ndio maana nikiona vijana natamani kuwatia moyo wasonge mbele, wasipite huko. Watoto wangu wasipite huko. Misukumo ya ujanani, misukumo ya maisha, hayana kazi, hakuna nini. Tumefanya mambo mengi, unajua mengi. Lakini Mungu ameturehemu, ametuita. Sisi tulio wachafu na wanyonge, Mungu ametukubali. Wangepewa nafasi wanadamu wangetukataa. Mpaka leo hawatutaki leo, lakini Mungu bado anatupenda. Ametuita hivi hivi tulivyo. Leo mimi ungeambia wanadamu niwe mchungaji wasingekubali.